Hii ni Gifted Heart. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Gifted Heart, jiunge nasi kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification pindi tutakapokuwekea simulizi mpya. Katika kijiji cha Migombani aliishi mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Mpachu. Mpachu ni kijana aliyezaliwa kijijini hapo na kulelewa na wazazi wake ambao walikuwa wakulima hodari wa migomba. Wazazi wake walimpenda sana kwa kuwa ndiye mtoto wao pekee, kwani hawakubahatika kumpata mtoto mwingine. Mpachu ni kijana mchapakazi aliyejulikana zaidi kwa kilimo cha migomba katika kijiji chake. Alianza na ekari 2 alizorithishwa na wazazi wake, lakini kutokana na uchapakazi wake Mpachu aliweza kujichanga na kufanikiwa kununua ekari 300 ndani ya kipindi cha miaka michache. Ni kijana aliyejaliwa kuwa na nguvu nyingi, hivyo aliutumia muda wake mwingi katika kufanya kazi za shamba kwa kuwa aliamini kuwa kama akitaka mali ataipata shambani. Mpachu aliamini kuwa hakuna kitu cha bure hapa duniani wala hakuna pesa za kuokota barabarani. Hivyo alijipa moyo na kufanya kazi kwa bidii kila alipokumbuka kuwa pesa ndiyo suluhisho la matatizo yote hapa duniani. Kwa kuwa Mpachu aliutumia muda wake mwingi katika kufanya kazi za shamba, hakukuwa na sababu au yeye mwenyewe aliona kuwa hakuna sababu ya kununua na kuvaa nguo za bei ghali, na badala yake alivaa nguo za kawaida tu. Ingawa Mpachu alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana, utajiri wake huwezi kuona na wala kuutambua kwa macho, kwani uvaaji wake haukuwa mzuri na wenye kuvutia. Mara nyingi alionekana akiwa amevaa buti, t-shirt, huku akiwa amebeba panga au jembe mkononi. Wanunuzi wa ndizi ama wateja wake walimpenda sana kwa kuwa ndizi zake zilikuwa na ubora wa hali ya juu, kwani Mpachu ni mkulima aliyezingatia zaidi umwagiliaji na mbolea. Hivyo ni migomba iliyojaa kwelikweli, ni migomba iliyoshiba kwelikweli, na migomba yake ilipendwa sana na wateja kwani ilikuwa na ubora wa hali ya juu na ndizi zake zilikuwa ndizi za kuvutia zaidi. Kama watu wasemavyo, kazi kwanza, starehe baadaye. Mpachu alifanya kilimo cha kufa na kupona kwa muda wa miaka 10 na baadaye akapata wazo la kupanua biashara zake na kuamua kufungua duka kubwa la jumla katikati ya mji. Kwa kuwa Mpachu alikuwa na mtaji wa kutosha, alifungua duka lililosheheni bidhaa zote, kisha akawaajiri wafanyakazi wapatao 5. Siku moja Mpachu na mmoja kati ya wasichana au wanawake aliowaajiri hapo dukani walikuwa wamekaa nje ya duka wakijadili na kufanya tathmini juu ya maendeleo ya biashara. Akatokea kijana mmoja sharubaro na bishoo wa pale mjini aliyejulikana kwa jina la PM. PM ni kijana aliyekuwa akifanya kazi za kuingiza nyimbo kwenye simu za wateja pamoja na kuuza movies. Ni kijana maskini kwa kipato, lakini alikuwa na dharau ya hali ya juu hapajawahi kutokea. Ni kijana aliyetajwa na kijana aliyekuwa ni kijana mvivu kijijini hapo. Ni kijana ambaye alikuwa na dharau ya hali ya juu, lakini pesa mfukoni ndio ilikuwa haionekani. PM ni kijana sharubaro, ni kijana bisho ambaye mara nyingi muda wake mwingi alikuwa akiupoteza katika kazi za kuzurura, na baadaye akihitaji kupata kazi hela ya chakula anakwenda kwenye vibanda vya kuingiza nyimbo na movie ili aweze kumsaidia mwenye kibanda au mmiliki wa kibanda kufanya hizo kazi za kuingiza nyimbo katika memories ama katika simu za wateja na kuuza movies ili na yeye apate chochote kitu aweze kupata hela ya kula. Walikuwa wakijadiliana kuhusu suala la namna ya kuendesha biashara, lakini kwa kuwa kijana alikuwa na dharau, kijana PM aliweza kwenda kufanya kazi ya kuwavuruga na kwenda kuingilia mazungumzo yao. Kama nilivyotangulia kusema kuwa PM ni kijana masikini kwa kipato, lakini alikuwa na dharau ya hali ya juu.
PM ni kijana aliyejawa na wivu wa kimapenzi uliopindukia. Hivyo alipoona Mpachu na mfanyakazi wake wamekaa nje ya duka wakiendelea na mazungumzo, aliamua kupitia karibu na duka lile na kwenda kwa lengo la kwenda kuzungumza na kumtazama vizuri mrembo huyo. PM alizuga na kujifanya kama anahitaji kununua maji ya kunywa ya shilingi 500, lakini kabla ya kuingia dukani alianza kumfokea na kumkejeli Mpachu kwa kuwa PM alidhani Mpachu alikuwa akimtongoza dada yule. PM akasema, wewe dada, huoni aibu kukaa na mtu aliyechakaa kiasi hicho? Unawaacha wanaume waliopendeza na kuvaa vizuri na kuja kuongea na mtu anayefanya vibarua vya kuzibua vyoo? Ona, amevaa buti wakati hakuna mvua wala tope. Ona alivyovaa buti wakati hakuna mvua wala tope. Ona amevaa t-shirt ambayo ni vigumu hata kuitambua rangi yake. Huyo mwanaume sio wa hadhi yako. Tafadhali achana na mwanaume wa aina hiyo, anakupotezea muda huyo. Acha kujidhalilisha wewe. Olewa na watu kama sisi tunaojua kupendeza, alisema PM. Kwa muda wote ambao PM alikuwa akiongea, Mpachu alikuwa kimya huku akirekodi maneno aliyokuwa akizungumza PM. Baada ya PM kumaliza kumtukana Mpachu, Mpachu akaingia dukani na kumwita mfanyakazi wake ndani ya duka ili waweze kupiga mahesabu ya mauzo. PM hakuelewa kilichokuwa kikiendelea wala hakujua Mpachu ni mtu wa aina gani. PM alikuwa hajui kwamba Mpachu ndiye bosi wa lile duka na yule mrembo ambaye yeye alimtaka kimapenzi ni mfanyakazi wa Mpachu tu wala si vinginevyo. Siku moja Mpachu aliamua kwenda kununua gari kali aina ya Mercedes Benz ili alitumie kufanya matembezi ya kutembelea biashara pamoja na shamba lake. Kwa kuwa kipindi hiki Mpachu aliamua kufurahia matunda ya kazi za mikono yake. Mpachu aliingia yard akaamua kununua gari lake pamoja na nguo za gharama ili aweze kuzivaa siku akihitaji kwenda kufanya starehe mjini. Mchumia juani hulia kivulini, na msemo huu umekuja kudhihirika katika maisha ya Mpachu, kwani Mpachu sasa ameanza kula matunda ya kazi za mikono yake baada ya kuvuja jasho kwa muda wa miaka zaidi ya 10. Wakati Mpachu akirudi kijijini akiendesha gari lake, aliona kijana anahangaika katika tope na huku mvua zikiwa zinanyesha. Mvua kubwa zilikuwa zikinyesha na kuna mtu alionekana amevaa suruali ya jinsi na raba zake ama viatu vyake kabeba mikononi huku akitembea peku. Mpachu alitazama nje na kumwona kijana mmoja akiwa amenyeshewa na mvua, yaani ameloa mwili mzima huku kabeba viatu mikononi akiwa hana viatu miguuni, maana yake anatembea akiwa peku, kwa sababu viatu vilionekana kuharibika kutokana na tope lilivyokuwa kali. Pip! Mpachu alipiga honi akionyesha ishara ya kutaka kumpandisha ama kumpa lifti kijana yule. Lo, baada ya kumtazama kwa makini mtu huyo, Mpachu aligundua kuwa huyo ndiye yule kijana Sharobaro aliyekuwa akimtukana mbele ya mfanyakazi wake, yaani PM. PM hakuweza kumtambua mtu aliyekuwa akiendesha gari, lakini ilibidi aingie ndani ya gari ili apate lifti kwa kuwa mvua zilikuwa nyingi sana. Wakati safari ikiendelea kuelekea kijijini, Mpachu alimuuliza PM, "Brother, unaishia wapi?" "Naishia hapo mbele kwenye njia panda ya kuelekea kijiji cha Migombani. Mimi naishi katika kijiji cha Matopeni. Sasa sikuwa na nauli ya gari wala bodaboda, ndio maana ni mvua ilinikuta njiani na nisiweze kufika upesi nyumbani," alisema PM. Pole sana ndugu yangu, hayo ni maisha na ni mahangaiko ya maisha hapa duniani, na maisha yana changamoto nyingi sana. Wakati huo PM tayari alikuwa na wasiwasi mwingi kwa kuwa alitambua fika kuwa mtu huyu aliwahi kumwona, ila hakumbuki ni wapi aliwahi kumwona. Kwa kweli, kwa nyakati hizo PM alikuwa katika wakati mgumu. Baada ya uvumilivu kumshinda PM, ilibidi aulize, "Kaka, Niliwahi kukuona ila sikumbuki ni wapi, aliuliza pia. Mbona mimi nakumbuka vizuri sana. Mimi ni yule mtu ulimtukana nje ya duka akiwa amekaa na mwanamke nje ya duka, ukaanza kumtukana matusi ya kila aina, alisema Mpachu. PM alivuta kumbukumbu na kuthibitisha kuwa ni kweli amepewa lifti na mtu aliyemdharau na kumtukana matusi ya kila aina. Mwili wake ulikufa ganzi, mwili mzima ukakufa ganzi kwa kuwa Mpachu alichukua simu na kumpa ile sauti aliyorekodi siku ile. PM aliumia sana, nafsi ilimsuta. PM alisononeka sana kwa kutambua kuwa alimdharau mtu asiyemjua na alimdharau mtu ambaye leo amemwokoa katika janga la kunyeshewa na mvua. Kaka, naomba sana unisamehe. Pia naomba unishushe hapa, maana nafsi yangu inaumia kuendelea kukaa ndani ya gari la mtu niliyemkosea kiasi kile. Nahisi kama naendelea kukukosea, alisema pia. Mimi nilishakusamehe tangu siku ile, ila leo umepata funzo kuwa usithubutu kumdharau mtu yeyote katika maisha yako, kwani hujui ni lini utahitaji msaada wake, alisema Mpachu. Hii ni Gifted Heart. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Gifted Heart, jiunge nasi kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification pindi tutakapokuwekea taarifa mpya au simulizi mpya. Gifted Heart, the best media.